Ni mwenyekiti wa Chadema kitongoji cha Ilolo Mpwapwa mjini. Uchaguzi uliofanyika 2024 katika wilaya ya Mpwapwa, Waswahili wanasema tulitoboa vitongoji viwili tu, Ilolo na Ng'ambo. Ilolo alisimama huyu mnayemsikia anaitwa Mchalo Mduga Makocho. Nyinyi watu wa Matomondo, nilisimama hapa 2020 niliwaambia hivi, watu wa Matomondo mnaiogopa CCM, mnashangilia, mmeletewa ndege. Nikauliza, je, ni nani mtu wa Matomondo ana tiketi ya ndege? Wote mliufyata. Au leo hii yupo mwenye tiketi ya ndege? CCM iliwaletea ndege mkashangilia, mkasahau mna maji ya chumvi mpaka kesho. Lanjizo na mpauche kwa mapela. Mimi nimefika pale daraja la Mbori na shangaa wanaipokea hawa kina mama. Nyinyi wanaume mmekaa huku vijiweni mnashangilia. Nyinyi kina mama, nataka niwaambie sawa, waume zenu kuanzia leo mkirudi nyumbani, kama hawajaja kwenye huu mkutano, mkawape madera wavae, maana ni waoga. Lazima tuambiane ukweli. Sisi tumekuja kutoka tulikotoka, tuna shughuli zetu, lakini nyinyi kusogea hapa tuzungumze, tunatazamana, mnaogopa. Eti one ngogopa mtendaji kata, one ngogopa balozi, one ngogopa mtendaji wa kijiji. Hivi hao watendaji ukiumwa wanakusaidia chakula, wanakuletea dawa? Wanaume wa Mbori poleni sana. Kina mama mjipigie makofi. Na leo wanaume wa Mbori mkawape madera, maana kama ni shughuli kila mmoja anazo. Mnazotuona hapa, kila mmoja kaacha shughuli zake. Tunakuja tuzungumze na nyinyi, mje hapa mbele, hamtaki, mnasogea eti wao tutapigwa picha, itumwe kwa mtendaji kata. Mtendaji kata ana msaada gani kwako? Kwa hiyo nataka niwaambie watu wa Matomondo, msipobadilika Yesu hawezi kurudi akabadilisha maisha ya Matomondo. Maji ya chumvi mtakunywa mpaka siku ya mwisho. Sisi tunakuja tuzungumze CCM inavyowaumizeni. Wale mapolisi mnaoona pale jana walikuwepo? Nyinyi nyamazeni, waniambie wale wanaume, wale mapolisi jana walikuwepo? Hawakuwepo eh? Kwa nini leo wapo? Leo wapo kwa sababu ya mkutano huu upo kisheria, na wale pale wanalipwa kodi zetu pamoja na nyinyi watu wa Mbori, si ndio? Watu wa Mbori, chumvi hamnunui, sigara mnunui, sukari hamnunui. Kila unachonunua serikali imeweka 18% wanakata kodi wanaolipa wale mapolisi. Ndio maana leo sheria imesema mkawalinde Chadema, wako Matomondo, mnawaona wale pale. Sasa wengine wanakaa mbali, siwaona mapolisi sikutela bao. Nataka niwaambie hivi, wale mapolisi sisi tunaishi nao mjini, ukienda kwa utaratibu nao wanafuata utaratibu, wakileta za kuleta, sisi Chadema tunaleteana noma, si mnaelewa? Kwa hiyo watu wa Mbori, nataka niwaambie kitu kimoja, punguzeni uoga. Ndio maana wilaya ya Mpwapwa tulikuja kushinda vitongoji viwili tu, Ilolo na Ng'ambo. Na mimi niliwaambia Ilolo lazima iende na maji, na kweli ikaenda na nini? Na maji. Leo hii ukija Ilolo, wananchi wa Ilolo wanaishi kama Dubai, hamna kukamatana. Sijui mtu anaenda kukopa anataka alipe 2000 ndio apewe fomu. Mimi niliwaambia hiyo haipo, si mnanielewa? Kwa hiyo msio waoga, uoga wenu ndio umasikini wenu, watu wa Matomondo. Mmenielewa? Kwa hiyo niwaombe kitu kimoja, kuna viongozi watakuja watazungumza mambo ya kitaifa, mimi nimezungumza mambo ya wilaya na ya Matomondo, sawa sawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwenye akili atakuwa amenielewa, anayeshikiwa akili atashikiwa akili na mtendaji mpaka siku ya mwisho. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe, mbarikiwe sana.